Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Taarifa za kuhuzunisha kuwa mshukiwa wa ICC wakili Paul Gicheru alipatikana amefariki asubuhi ya leo nyumbani kwake huko Karen. Wakili Paul Gicheru ambaye alikuwa mshukiwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu amefariki. Gicheru alijisalimisha kwa ICC mnamo tarehe 2 Novemba mwaka wa 2020 kufuatia waraka wa kukamatwa uliotolewa Machi tarehe 10 mwaka wa 2015 na mahakama ya awali ya pili ya ICC. Wakili huyo wa Kenya alishtakiwa kwa makosa dhidi ya usimamizi wa haki kwa kuwashawishi mashahidi wa mahakama hiyo kwa rushwa. Paul alidaiwa kuwahonga mashahidi ili kubatilisha ushahidi wao au kukataa kutoa ushahidi katika kesi ya uhalifu dhidi ya binadamu iliyokuwa ikimkabili Rais William Ruto na aliyekuwa mwanahabari Joshua Sang. Mnamo Machi 2015, hati ya kukamatwa ilitolewa dhidi ya Gicheru na Mkenya mwingine Philip Kipkoech Bett kwa madai ya kupotosha mashahidi. Gicheru alipatikana amefariki nyumbani kwake Karen Jumatatu usiku, huku polisi wakisema kuwa chanzo cha kifo bado hakijajulikana. Nikiarejelea maneno yake, afisa mmoja wa polisi alisema hivi: "He had late lunch and felt unwell and went to bed, but he did not wake up. His son too collapsed and was taken to Karen Hospital in stable condition." Polisi walifika eneo la tukio baadaye na kutangaza kuwa uchunguzi umefunguliwa. Familia yake ilisema kuwa itahutubia wanahabari baadaye, hata kuwa wanahabari walizuiliwa kwenye lango lake. Haya basi, mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.